Kuna wale watu ambao washazoea kushabeba janaza lazima ainue sauti kwa dhikri. Ma hadha ikhwan? Min aina ataina bihadha? Tumeyatoa wapi haya? Fi ayi kitabin, fi ayi ilmin, fi ayi marji', fi ayi masdar. Ma kana hadha hadi tariqatu salaf. Ma kana hadhihi tariqat as-salaf. Hadi salaf rahmatullahi ta'ala alayhim jami'an as-sukut ma'a al-janaza, fala yurfa'u sawtun biqira'ah wala bidhikrin wala bighairi dhalik. Haya umepeleka wapi? Limadha takhtar ma tasha wa tada' ma tasha? Ma hadha? La yuf'al hadha illa bihawa fi nafs. Haya hayafanyi isipokuwa na mtu mwenye hawa ya nafsi. Watu wanataka kubeba janaza huku wakiinua sauti wanapiga kelele na kudai kwamba analeta dhikri, sallu ala nabi, sallu ala Muhammad, ala Muhammad, sallu ala rasul. Huyo mwenye kusoma sala yeye mwenyewe atamsali. Huwa alqa'il la yusalli ala rasul, sallu ala Muhammad, yeye kimya, awaambia watu msalini mtume, kisha wewe umsali. Lesha anta ma tusalli ala rasul? Hatta law kunta musalliyan ala rasul laysa hadha mawdhi'uhu bi raf'i sawt. Msalie mtume sallallahu alaihi wasallam fi qalbik, msalie mtume alayhi salatu wasalam muharrikan shafataik bin ghairi raf'i sawt, bila ya kuinua sauti. Wala usimwambie mtu sala ala rasul. Hujaambiwa wewe nenda kawaambia watu salu ala rasul. Turidu an tusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam, salli alayhi fi qalbik, la tarfa sawtak. Sasa hili linawakera wengi. Kaifa yusalla ala nabii? Yusalla ala nabii min ghairi raf'i sawt. Bas.
La hawla wala quwwata illa billah.
Someni, twaliini Majma'u Zawaidi ya Hafidh al-Haythami, juzu ya 3, jalada la pili, ukurasa wa 43 mpaka wa 44. Maswahaba wakitoka janaiza walikijihirisha kwa istighfar, kujihirisha kwa hiyo kwa sauti kubwa, akitoka istighfar kwa sauti kubwa. Je, ni sauti si sauti hiyo? Na hapa la tatba'u janazata bi sauti, kwa wenye ilmu ya nahwu ni mufradi iliyo nakira, huwa humu ni sauti aina yote. Hadithi la tatba'u janazata bi sautin wala nari, yani msitukueni jeneza kwa sauti wala kwa moto. Tumefahamu hadithi hiyo? Na kuuliza kwanza, wewe rawahu nani? Abu Daud, au sio? Ndio, sio nyinyi mmezosoma nyinyi hata vitabu vya Sheikh Lamini zile rawahu gani? Abu Daud. Basi nimemuomba mtu atukuele Sunan ya Abi Daudi yenyewe, mimi naangalia kama niko wamu, aiangalie sanadi yake, imeambiwa an rajuli min ahli almadina an abihi, imepokewa mtu wa Madina amempokea babake. Hivi katika hadithi ni majuhuli si majuhuli?
Majuhuli, hajulikani.
Watu wa Madina kuna wengi, kuna maswahaba, kuna na wanafiki. Mbawapi wanafiki wa Madina? So hadithi ikiwa majuhuli mmoja tu haifuatwi. Itakuwa yeye imepokewa mtu wa Madina na imempokea babake, yeye majuhuli na babake. Na hadithi hiyo hiyo mtu anaende kasome sherehi ya Sunan Abi Daudi iitwayo Aunul Maabudi, kwenye hadithi hii ataona Saadul Qattani amenena hadithun la yasih. Hadithi hii ende kasome katika sharhi ya Zurqani, Said Muhammad Zurqani, yule Muwatta juzu ya pili ukurasa 11, amenena Saadul Qattani hadithun la yasih. Hadithi nini? Mtu aende kasome katika Adhailu ala al-Baihaqi, utaambiwa hadithi hii kuna mudallas Thabit bin Umair. Katika ndani ya hadithi hii kuna Thabit bin Umair. Thabit bin Umair ni mudallas, mzuaji urongo, toa sifa sokuwemo, akampanga mtu. Hadithi ikiwa kwa mudallasi mmoja ufaa, ikiwa kwa majuhuli mmoja ufaa, majuhuli wawili na mudallasi mmoja.